Badala ya dakika 90 kutamatika katika dimba la KMC Complex, Young Africans 2 Singida Black Stars 1. Anazidi kuonesha uimara wake Jonathan Sowah. Kipindi cha pili anaingia wa Djigui Diarra kambani. Vipi Salum, kwema?
Fresh.
Uzima?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mambo yanakwenda vizuri. Tuko na afya njema.
Familia nayo
Familia mshukuru Mungu vile vile. Pamoja na station familia yangu kama mnavyotuona hapa. Kwa hiyo tuko bulbul kuhakikisha mambo yanakwenda sawa na hasa Yanga kuwa bingwa msimu huu.
kwa hasa.
Hasa kuwa Yanga bingwa msimu huu tena.
Nianzie wapi? Kwa Young Africans, kwa Singida Black Stars?
Anzie unasema? Rudia tena.
Nianzie wapi? Kwa Young Africans au kwa Singida Black Stars?
Yanga yenyewe mnasema Yanga na Singida timu moja. Si ndio mnasema? Maana ndio mnasema. Sasa anzia popote.
Wewe useme.
Mimi sisemi. Wewe popote utakwenda kwa Singida anza, Yanga tuanze.
Bwana, mimi nianzie hapa kwa upande wa Singida Black Stars. Wanafungwa lakini bado anazidi kupata goli. Golikipa wa Young Africans Djigui Diarra anazidi kuondosha ule ubora wake alioonyesha tangu mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu ni mechi ya 5 mfululizo, kila anapoingia lazima aruhusu nyavu zake. Kulikoni kwa Djigui Diarra? Kuna ani?
Kwanza niseme sio Djigui Diarra. Kwanza inadhihirisha ubora wa ligi yetu kwamba kila timu inatamani kufanya vizuri katika msimu huu. Kwa hiyo kila anayefanya vizuri lazima apewe credit yake. Ligi ni bora, ligi nambari 4. Timu yoyote anayemfunga Diarra anamfunga mchezaji wa ligi kuu, ambaye ligi kuu inashirikisha timu zote 16, au sio? Kwa hiyo yoyote ambaye matokeo katika uwanja kumfunga Djigui Diarra, kumfunga Kamara, kumfunga sui nani, yoyote ndio si mchezaji kipa wa timu fulani.
Kamara.
Yaani makipa ambao tunasema wapo katika ligi kuu. Kwa hiyo yoyote anayemfunga hapa yupo kwenye kupambana na ligi kuu.
Salumu, mara yako ya mwisho kushuhudia Kamara anafungwa ilikuwa lini? Au kusikia Kamara amefungwa?
Mimi kufungwa kujifunga.
Kufungwa.
Kafungwa Chasambi juzi.
Kafungwa?
Na Chasambi juzi. Au umesahau? Unazima data? Sikafungwa. Swali lingine.
Bwana, nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho kimetokea hapo jana. Young Africans wameibuka na ushindi wa mabao 2-1. Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize.
Na ndio mfungaji bora msimu huu. Na ndio mfungaji bora msimu huu.
Nani sasa hapo mfungaji?
Dube ndio mfungaji bora msimu huu. Unataka hivyo, hutaki hivyo.
Ana solo.
Na kuhakikishia hiyo. Hii nakuhakikishia mwandishi kawaambia wengine Dube ndio mfungaji bora.
Salum kweli?
Tutakutana hapa kumjadili Dube akati huo anavaa kiatu cha dhahabu kama mfungaji bora.
Kwa nini unasema hivi? Unajua kila anapozungumzwa lazima liwe na sababu.
Ni kweli kabisa. Kwanza mchezaji ambaye kila mtu anamzungumza. Yes. Ni mchezaji ambaye ameanza ligi msimu huu hakupewa matumaini na mtu yeyote yule. Na amevunjwa moyo na watu wengi mno. Sawa? Mpaka anakwenda mchezo wa 4, wa 6, wa 5 hana goli. Lakini mpaka dakika nakwambia yeye ndo anaongoza magoli. Ana goli ngapi?
Ana goli 8.
Ana goli 8. 8 jana 9.
9 9 9.
Nane mfuata.
Anafuata ana Jean Charles Ahoua ana goli 8.
Ana goli ngapi? Atusubiri. Ndio maana nimwambie huu msimu Dube ndio mfungaji bora wa ligi hii na Yanga ndio bingwa msimu huu.
Ikatokea mchezaji wote wenye magoli 8 akapiga hat-trick wa upinzani.
Nene ikatokea akitokea kipiga tiki yeye. Yeye akitokea kipiga tiki. Au unazima data hilo. Ana tiki ngapi Dube?
Ana moja.
Ana tiki. Sawa. Na wengine hao kwa nao watapiga vile vile.
Hawa.
Na huyu atapiga, ndio maana nimekuhakikishia hicho kitu. Dube ndio anavaa kiatu cha mchezaji bora ligi ya Tanzania.
Bwana, jana mmewaweza wapi Singida Black Stars?
Jana kwa kuwaweza inaeleweka Yanga ni kikosi bora sana. Na ndio maana tulikuwa tukisikia maelezo mengi sana ya watu, oh, wao wana udugu, kitu gani? Mimi nashindwa kuelewa watu nini wanataka kuitafuta Yanga ilipo. Yanga imecheza na Tabora hapa, tumepoteza mchezo goli 3 tumefungwa. Watu wa TV zao hapa wengi wakazungumza ubora wa Yanga umefanya nini? Umeshuka. Lakini Yanga ikipata matokeo, watu wataka kuzungumzia ubora wa Yanga. Mtu kapigwa 5 juzi tu hapa. Sawa? Hakuna mtu anazungumzia ubora wa Yanga. Lakini Yanga akicheza na Singida ameruhusu goli moja, Yanga watazungumza vibaya sana watu. Yanga ni timu bora, Yanga ni timu ambayo ina wachezaji classic ya msimu huu. Unataka ndivyo, hutaki ndivyo.
Tunaweza kuzungumzia hapa, na wakati mwingine wachezaji wanakuwa hapo vizuri kazini tu. Siku inapofika kama siku ya kuingia kazini vizuri, basi watu performance yao inakuwa ndogo. Lakini unapozungumzia Yanga, unazungumzia klabu ambayo ina usajili bora, klabu yenye uwekezaji wa kimataifa, tofauti wengine ambao wanatengeneza timu zao. Hiyo peke yake inatosha kabisa kumsha Yanga awe timu bora na kupata matokeo siku ya jana. Ndio.
Hiyo peke yake
Inatosha kabisa Yanga kuwa timu bora na kupata matokeo katika mechi yake kila iliyoko mbele yake, hasa jana. Basi tumalize.
alama 52 michezo 20, nyuma ya wapinzani wenu michezo miwili wakiwa na alama zao 47. Hii pengine inaashiria kwamba taa ya kijani na nuru imeshakwisha kuangaza ndani ya mitaa ya Jangwani.
Kwetu sisi huwa hatunadi kuongoza ligi. Nimeshazungumza mara nyingi sana nikiamini kwamba ligi kuu ni marathon. Marathon inaanza watu 10,000, lakini mwisho wa siku navyo kwenye mkanda wa mwisho ndio bingwa. Sisi tunaongoza ligi kweli, lakini tamanio letu ni kutetea ubingwa wetu wa nchi hii. Hicho ndio tamani yetu. Kwa hiyo tunaongoza ligi, ramani yetu ni kupatia ubingwa wa nchi yetu. Basi ndio muhimu kwetu.
Nikirejea na nikinukuu kauli yako ambayo umezungumza hapo mwanzo kuhusiana na GDR, ligi yetu ni bora, kwa hiyo kila mmoja anapokuwa anafungwa ni dhahiri shahiri ubora unazidi kuonekana. Swali langu ni hili hapa, tutarajie tarehe 8,
Tarehe 8 Machi 8.
tutarajie Machi 8, wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda tena kumfunga Djigui Diarra kama ilivyokuwa mechi 5 mfululizo anaruhusu goli.
Hebu rudia swali lako. Rudia swali lako vizuri. Kuna sehemu hujaweka vizuri swali lako. Weka swali lako vizuri.
Wapi sijaliweka vizuri?
Umesema hivi, Simba ndio kumfunga Diarra, sio maana yake? Kwa hiyo Diarra anafungwa na Simba? Diarra anafungwa na Simba? Ndio maana weka swali lako vizuri.
Mechi 5 mfululizo ameruhusu magoli. Tuitarajie mechi dhidi ya Simba tarehe ngapi vile?
Tarehe 8 mwezi Machi mapema kabisa.
Katika hiyo tarehe 8 mwezi Machi tumtarajie wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kutikisa nyavu za Djigui Diarra.
Ndio. Asante. Wewe nikuweke sawa.
Uniweke sawa tena.
Tunakwenda tarehe 8 mchezo wa dabi. Mchezo wa dabi, mchezo wa aina yake. Lakini nakuhakikishia katika sevu ambazo atasevu Diarra, nisikilize vizuri.
Katika
Na katika sevu ambazo atasevu Djigui Diarra ni sevu mbili. Ni sevu hizi.
hebu nyosha hiyo.
Inyoshe vizuri, kaeni vizuri, sikia vizuri. Katika sevu ambazo atasevu Djigui Diarra ni sevu mbili. Maana yake kwenye kushambulia Simba nafasi atakazopata kushambulia nafasi hizi ambazo hazitozaa magoli. Hii inahakikishia kabisa. 98% tunakwenda kuwashambulia na kuwashona tena upya. Simba hana kikosi cha kumzuia Yanga, Simba hana kikosi cha kusemea kwa Yanga. Na ndio maana anakaa kwenye kivuli cha kutengeneza timu yake, kwa sababu anafahamu ubora wa Yanga, ubora wa wachezaji wa Yanga, yeye haingii hata mara moja. Kwa hiyo tunaposemea dabi ya tarehe 10 tarehe 8 tuna uhakika na kile tunachokizungumza. Rotation mwalimu unaiona, wachezaji wetu tunawaona, utaona watu ambao wanakuja kupapatua. Lakini lazima tupate point 3 kwa Simba. Point 3 sisi za kutangaza ubingwa zipo kwa Simba. Hii inakuhakikishia ichukue. Watafanya mashambulizi mawili, hayo hayatozaa goli.
Nani atafanya mashambulizi mawili?
Simba watafanya mashambulizi mawili, hawatozaa goli. Lakini washambulizi zaidi ya 98% watafungwa magoli watake wasitake. Yanga tunakwenda kwa point 3 tarehe 8 bila shaka yoyote. Hiyo ni lazima. Uwe umeamka usiku, umeamka mchana, lazima tukupige. Point 3 zetu anazo Simba.
Pointi 3 zenu.
Anazo Simba.
Mimi swali langu hujalijibu.
Swali lako wewe umesema, ndio maana nakwambia hivi, nimekujibu kifundi.
Nitarajie Simba kutikisa nyavu?
Maana yake hana nafasi kutikisa nyavu. Sio maana vizuri. Nimejibu kitaaluma kisayansi ya mpira. Nimekwambia atashambulia mashambulizi mawili. Kama hatopata nafasi kucheza ule mpira. Nafasi kucheza nafasi yule hatopata. Akipata mbili zitakuwa save ya Diarra. Umeelewa? Lakini asilimia kubwa tunakwenda kumpiga. Kwa hiyo nimekujibu kitaaluma. Kwa hiyo Simba hatopata nafasi ya kupata goli. Kwa hiyo anachapika, anataka asitake.
Kwa ubora wa Pin-Pin Camara mnaweza mkakwenda kutikisa nyavu zake?
Tutamtumia Kijili. Kama hafungi sisi hatumfungi, atafunga Kijili na Chesambi. Kama sisi hatumfungi. Kwa sababu wale wataalamu hawawepi wanajiweka wenyewe. Kwa hiyo nimekwambia lazima wafe. Kifo kipo pale pale la binadamu na Israeli. Simba lazima afe. Hakuna no doubt. Kwa aina ya kikosi cha Yanga bro, Mimi nakuhakikishia kabisa. Na ndio maana wengi wanazungumza kitu wakizungumza hawakifahamu. Hebu chukua mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na Simba. Chukua performance ya Yanga misimu mitatu iliyopita. Ndio maana leo watu wanapata kuzungumza Yanga imeshuka imetoka kwa sababu wanafahamu ubora wa Yanga. Leo hii ukifanyisha timu ambayo wanakuambia wanatengeneza timu yao, hebu aje kocha wa Simba asimame aseme nakwenda kuifunga Yanga, sina sitengeneze timu. Iko kivuli, ametengeneza kivuli.
Lakini tangu msimu unaanza wale wao kauli yao ndio iliyo hapo.
Ana mechi ngapi? Tangu msimu umeanza mechi ngapi?
18.
18. Huyo ana mechi ngapi? Wa Yanga.
Yanga na 20.
Ana mechi ngapi kocha wa Yanga?
Kocha wa Yanga.
Ana mechi ngapi?
Hii ni mechi yake ya tatu.
Kashakwambia anatengeneza timu? Hawezi, kwa sababu anaamini kocha chake. Ndio maana nakwambia hivi, kivuli walichokacho wale kitawakosti wao wenyewe, ili wakifungwa waseme tunatengeneza timu, sisi tunatengeneza timu.
Ikatokea mara bap Simba kawafunga.
Ikatokea. Kamera yako aina gani unatumia?
Tano.
Canon. Mimi nakulia Canon nyingine ya pili, ufanye kazi zako. Naongeza mtaji wa kamera nyingine.
Simba ikiwa
Na akipata Simba matokeo, njoo chukua Canon nyingine. Hiyo unatumia ngapi ngapi? Mark 3. Hii Mark 3 au ngapi? Na kuongeza Mark 3 nyingine. Believe me my friend, nakwambia Simba hana nafasi ya kutoboa kwenye mlango wa Yanga. Hana nafasi ya kutoboa mechi ya Yanga. Kinachotafutwa hapo ni manunuzi, uchawi, mwamuzi kanunuliwa, ndio utakisikia hapo.
Sio nyewe ndo mtatumia milango ambayo sio sahihi.
Hakuna muda huo. Muda uliofikia sasa hivi wa Yanga, muda kununua Yanga, ushaanza Yanga kununua. Yanga za hii Yanga unadhamini timu 8, ndio muda sasa umekaribia, kwa sababu tunakwenda kufanya jambo letu la kuhakikisha ubingwa wa nchi unakamata na Young Africans. Hatuwezi kusita kuzungumza kwa sababu aina ubora wetu, aina ya uwekezaji wetu, aina ya uongozi wetu, tuna kila sababu ya kusema ushindi upo.
Kwa namna mnavyoona timu sasa na kikosi chenu, mnadhani kwa timu ambazo zilizosalia ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara mmebakiza michezo takriban 10 tu muweze kumaliza mwendo